Ebana, Mr PKP, yani pose kwa pose, msanii Ommy Dimpoz amemake headline sana baada ya kushare picha zake akiwa na wachezaji wa klabu ya Manchester United akiwemo star soka duniani, namzungumzia Cristiano Ronaldo, Bruno Fernandes, yupo pia Don van de Beek, yuko Luke Shaw na wachezaji wengine wa klabu ya Manchester United baada ya kupewa mwaliko kwenda kutazama mechi ya Liverpool na Manchester United katika dimba la Old Trafford. Sasa Ommy Dimpoz, kama unapitia kwenye peji yake ya Instagram, ameshaanza zile fujo zake za kuposti picha na kuandika maneno yake ya hapa na pale. Kwenye hii picha moja ambayo ameshare ipo na Cristiano Ronaldo, anasema my price went up, yani kama thamani yake imepanda au gharama yake imepanda, bei yake imepanda baada ya kupiga picha na star huyu mkubwa kwenye soka, namzungumzia Ommy Dimpoz. Kitu kingine ambacho ameshare Ommy Dimpoz wakati ameposti picha hizo kwenye peji yake ya Instagram akiwa na wachezaji hao, hasa hii ambayo ameshare yupo na Bruno Fernandes akiwa ameshika jezi ya Tanzania, anaeleza kwamba kama balozi wa utalii namsaidia mama kuitangaza nchi with magician Bruno Fernandes, alafu amemkaribisha pale aje katika visiwa vya Zanzibar kuja kutembelea kwenye masuala ya utalii na kujionea vitu ambavyo tuko navyo. Sasa haijaishia hapo, Ommy Dimpoz amefika mbali zaidi, amesema yeye ndiye amekuwa Mtanzania wa kwanza kupewa mwaliko na klabu ya Manchester United kwenda kutazama. Kama ulimisi hizo video za Ommy Dimpoz akiongea baada ya kupiga picha na wachezaji hao, hii hapa tunakuwekea kupitia YouTube ya East Africa Radio, au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram ya East Africa Radio, facebook.com/EastAfricaRadio na Twitter @EARadiofM. Mimi naitwa Shineda himself, Shineda Infos on Instagram.
Nasemaje? Kaeni kwa kutulia. I'm the first Tanzanian to be invited officially na club ya Manchester. Kama kuna mwingine niiteni mbwa, mimi nakaa pale. Sio tu hivyo, nimepiga picha na wachezaji wote wa Manchester. Mnanipiga. Nasemaje? Kaeni kwa kutulia, mnaniua leo mimi, mnanipiga.